Jahazi TV.
Nam, hujambo mtazamaji wa Jahazi TV popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi ambapo nitakusomea kurasa mbele ya magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, likiwemo gazeti la nyumbani hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ukurasa wake wa mbele laandika Dkt. Mwinyi atuma salamu za pole kifo cha Lukuvi. Habari hiyo ndio iliyopewa uzito wa juu kwa siku ya leo, ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Dr. Samia na Dr. Nchimbi wamlilia William Lukuvi. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Serikali yaandaa mfumo wa kisheria ulinzi taarifa binafsi. Si kauli yangu bali ni kauli ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah. Haya, katikati ya umeme kumaliza muda mfupi ujao. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa tatu, lakini pia nakutana na habari hapa ya kimataifa inasema UN yalaani mauaji ya watu 60 Sudani. Habari hiyo ya kimataifa. Mtazamaji, hilo ndo gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la nyumbani, na huo ndo ukurasa wake wa mbele, na hizo ndo habari mbalimbali zilizopata uzito wa juu kwa siku ya leo, habari za kitaifa na kimataifa. Moja kwa moja likamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele laandika tumepoteza mzalendo, Samia amlilia Lukuvi aliyeaga dunia jana, amtaja kwa uzalendo, umahiri, ushupavu, lakini wanasiasa wasema alama zake hazitafutika. Tanzania yaipa Msumbiji mahindi tani 500, lakini Mwigulu aagiza elimu ya uzalendo kwa nchi. Nchimbi ataka utafiti vikwazo sera elimu na mitaala mipya. Habari hizo zipo katika ukurasa wa kwanza, lakini zinaendelea katika kurasa za ndani gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tume yatarajia kupendekeza mahitaji ya vijana, habari ukurasa wa nne. Lakini wenye amana benki zilizofilisika waitwa TCB kuchukua fedha, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti la Mwananchi laandika William Lukuvi kuzaliwa 1955 hadi 2026, mwamba wa siasa amelala. Haya, lakini jinsi chanzo cha VVU itakavyofanya kazi kwa mwathirika, lakini mbinu kuathiri mfumo wa bei. Ukurasa wa 12 habari utaisoma kwa undani zaidi. Mvua ya ua 18 Mbeya, wamo watoto 14. Ni habari hiyo, kama tunavyojua sasa hivi mvua za masika ni wakati wake. Habari utazisoma kwa undani zaidi katika gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti la Majira laandika ni simanzi kifo cha waziri Lukuvi, Dr. Samia amlilia. Pia alikuwa mbunge wa Isimani tangu 1995, ni pigo kwa taifa, atakumbukwa kwa mengi ikiwemo ukongwe wake serikalini pamoja na bungeni. Habari ukurasa wa 4. Lakini pia nakutana na habari inasema Rais Samia araisha tabasamu ya mabinti walio kata tamaa. Watu 18 wafariki kwa maporomoko ya udongo Mbeya. Lakini Nchimbi afunguka kuhusu maboresho kwenye mitaala. Pia nakutana na habari kukosa usingizi, insomnia ni hatari kwa afya. Lakini Tanzania na EFC zajadili ushirikiano sekta ya umma na binafsi. TRA yachukua hatua mpya uratibu uingizaji mafuta. Lakini pia kwa mbali hapa naiona habari ya kimataifa, Ukraine yashambulia ndani ya Urusi, yashambulia ndani ya Urusi. Habari hiyo ya kimataifa katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji, nimekamilisha hivyo katika habari za kitaifa na kimataifa katika magazeti yaliyokusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo. Na sasa na kamata gazeti kurasa za michezo na burudani. Mwanaspoti laandika Baka achomoa wanne Simba, lakini asisitiza wanahitaji majembe ya kazi. Habari ukurasa wa pili. Lakini winga na Yanga suala la muda. Lakini kuna habari tunasema maajabu ya cricket kwa Waso na habari ukurasa wa 14. Manula Foba wampa mzuka Ibenge, lakini Salah anasepa na namba tamu. Haya ni habari hizo za kitaifa na kimataifa. Lakini katika FIFA leo Alhamis ni Tanzania Prison, Tanzania pamoja na Liechtenstein saa 10:30 jioni katika uwanja wa Kigali. Hilo ni gazeti La Mwanaspoti limeandika hivyo, michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, michezo na burudani, laandika Abdullah atoa agizo miundombinu ya AFCON, lakini Salah atangaza kuondoka Liverpool. Coastal Union yazitaka pointi 3 kwa Simba, habari ukurasa 23. Taifa Stars kuivaa Leicester FIFA leo. Katika series hii tunasema hivyo. Hilo ni gazeti la Habari Leo, lakini gazeti la nyumbani hili la Zanzibar Leo laandika Bahari Leisures kuendesha viwanja vya mikoa na wilaya, bodi ya ligi uso kwa uso na kamati ya waamuzi leo. Lakini maandalizi ya Serengeti Girls yaendelea vyema. Mashabiki Yanga wa mkingia kifua Pedro. Ni kwa nini? Tafuta nakala gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo, michezo na burudani, tutajisomea kwa undani zaidi. Nakamilisha na gazeti la Majira, michezo na burudani, ikiwa leo ni Alhamis Machi 26, 2026. Taifa Stars na Liechtenstein dimbani leo FIFA Series, wachezaji kukabiliana na wakali wa Ulaya. Yanga Sport Club yaandaa mashindano maalumu kuibua vipaji. Kama una kipaji chako, muda ndo huu wa kukionyesha katika masuala mazima ya soka. Mtazamaji, nimekamilisha hivyo katika habari za kitaifa na kimataifa, bila kusahau kurasa za nyuma ambazo ni kurasa za michezo na burudani. Kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Jahazi Online TV ili uweze kupata vipindi vyetu mbalimbali, habari, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Abdul Hamid Isa, kwa niaba ya crew nzima tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi TV. Tunasema safiri nasi, asante na asubuhi njema.
Jahazi TV.